Hapo usimame imara, unauona utukufu wa Mungu. Wengine mnauona sasa hivi hapa, sio habari ya mpaka kesho. Right now you gonna see the glory of God. Wengine mnaona dakika hii hii, sio habari ya kesho. Hakuna maigizo hapa. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi,
mimi ni mwenye dhambi,
natubu dhambi zangu zote,
natubu dhambi zangu zote,
kwa kuimaanisha kuziacha kabisa.
kumaanisha kuziacha kabisa.
Na kubali Yesu Kristo
Namkubali Yesu Kristo
kuwa Bwana na Mwokozi
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
wa maisha yangu, na mkataa shetani
Namkataa shetani na mambo yake yote.
na mambo yake yote. Yesu Kristo, lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike jina langu
Yesu Kristo, lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima,
Uzima naam hata milele.
uzima na hata milele.
Yesu Kristo, karibu ndani yangu, na ufungue moyo wangu nikupokee wewe.
Yesu Kristo, karibu ndani yangu na ufungua moyo wangu nikupokee wewe.
Nisaidie Yesu, nipe uweza wa kushinda dhambi.
Nisaidie Yesu, nipe uweza wa kushinda dhambi.
Yesu Kristo, nipe uweza wa kufanyika mtoto wa Mungu.
Yesu Kristo, nipe uweza wa kufanyika mtoto wako.
Kila laana na kila manuizo na kila maneno niliyotamkiwa na mawakala wa giza yanayosababisha maisha yangu na maisha ya watoto wangu kuharibika, Yesu yavunje, uyafute kwa damu yako.
Kila laana na kila manuizo na kila maneno niliyotamkiwa na mawakala wa giza yanayosababisha maisha yangu na maisha ya watoto wangu kuharibika, Yesu yavunje, uyafute kwa damu yako.
Yesu Kristo, uyangamize maagano yote, mapatano yote kati ya nafsi yangu na Gamboshi kupitia mawakala wa giza.
Yesu Kristo, uyangamize maagano yote, mapatano yote kati ya nafsi yangu na Gamboshi kupitia mawakala wa Yesu yavunje vunje.
Yesu yavunje vunje. Umefanyika laana kwa ajili yangu
Umefanyika laana kwa ajili yangu
na kuletea laana iliyobebeshwa na shetani,
na kuletea laana iliyobebeshwa, uibebe mwenyewe, kwa kuwa hakuna laana usioivunja, hakuna mzigo usioubeba.
uibebe mwenyewe, kwa kuwa hakuna laana usioivunja, hakuna mzigo usioubeba. Hiyo ni magonjwa, uyabebe mwenyewe.
Iwe ni magonjwa, uyabebe mwenyewe.
Yesu Kristo, nimekuletea magonjwa yangu.
Yesu Kristo, nimekuletea magonjwa yangu.
Yesu Kristo, nipe afya, nipe uzima, nikuone sasa hivi, sio habari ya kesho tena, ili niwe mashuhuda ninapotoka hapa, nikatangaza habari zako ya kuwa Yesu Kristo yu hai, ameniponya, amenifungua, amenisamehe dhambi.
Yesu Kristo, nipe afya, nipe uzima, nikuone sasa hivi, sio habari ya kesho tena, ili niwe mashuhuda ninapotoka nikatangaze habari ya kuwa Yesu Kristo yu hai, ameniponya, amenifungua, amenisamehe dhambi.
Yesu Kristo, yatoe masikitiko yangu, yatoe magonjwa yangu, kutokuamini kwangu, naomba ukutwae, nipe imani iliyotimilifu yenye uwezo wa kuhamisha milima.
Yesu Kristo, yatoe masikitiko yangu, yatoe magonjwa yangu, kutokuamini kwangu, naomba ukutwae, nipe imani iliyotimilifu yenye uwezo wa kuhamisha milima.
Karibu Yesu Kristo, karibu Yesu Kristo katika afya yangu, katika uchumi wangu, katika uzao wangu, katika elimu yangu na watoto wangu.
Karibu Yesu Kristo, karibu Yesu Kristo, katika afya yangu, katika uchumi wangu, katika uzao wangu, katika elimu yangu na watoto wangu.
Karibu Yesu Kristo.
Karibu Yesu Kristo.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Mwanangu, una jini linakula mayai wewe. Unatokea wapi? Wewe nishakuombea ukaenda kimoja.
Eh, mwanaume alinikataza.
Hao ni madawa.
Eh.
Echukue. Hauna tatizo la kizazi, ni jini linakula mayai. Mwenye kukusaidia ni Yesu. Mwanangu, nikwambie ukweli, mfuate Yesu kwa gharama hata ya kuachwa.
Amen.
Huyo mwanaume wako huyo atakapoona uzai linaoa linakufukuza.
Na sasa ameshanifukuza, niko nyumbani.
Cha kufukuza. Naona sasa. Manake acheni ujinga. Mwanaume anakusababisha usipokee muujiza. Alafu yeye akishaona uzai, fukuza, linaoa lingine. Likahaba kama lenyewe liko likahaba. Ukigeuka kwa Yesu ni jumla, hakuna kurudi. Iwe kwa kuishi, iwe kwa kufa, ni jumla. Iwe ni kufa kwa Yesu, iwe ni kuishi kwa Yesu. Sasa nyamaza hapo, nyamaza sasa, niseme na wanaokutesa kwa amri niliyopewa na Yesu. Yesu akuonesha kwamba ukimkubali Yesu na ukamwamini unaona utukufu wa nani? Wake Yesu Kristo. Hawa wanaokula mayai dakika hii baada ya kuruha kwanza walipoja liza hena alesamia ya hakuna cha jini wala uchawi wala uganga. Tulia hapo, tulia kimya na kuomba. Wewe nyamaza tu pale pale ulipo. Wewe ukisadiki, iwe ni laana inavunjika dakika hii, ugonjwa unatoka dakika hii, namjua mponyaji vilivyo Yesu Kristo. Pepo nasema na jini, pepo likamata tumbo, pepo naomba msogeze binti hivi, kuna tatizo kwa mwanangu, ataangukia spika zangu. Pepo jini, pepo simamia hapo mzee wangu. Jini, sema majini, jini nyoka, jini nyoka, pumbavu, toka, toka, jini nyoka, jini nyoka, piga kelele, jini nyoka, wewe uko wapi? Hey! Nakusemesha jini nyoka kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo, nasema na jini nyoka, uko wapi wewe? Jini nyoka uko wapi? Jini nyoka, leo wamanyaga, wamanyaga, sikuja kutangaza leo mtu mimi, wala sijatuma na mchungaji, sikusamehi, unakufa. Nasema jini nyoka, jini nyoka, jini nyoka, huyu hapa, toka. Nimepewa macho na Yesu Kristo. Jini nyoka, unakula mayai. Jini nyoka, unakula mayai. Jini nyoka, unakula mayai. Mgongo ardhini, mgongo ardhini, jini nyoka. Nasema jini nyoka. Mgongo ardhini, mgongo ardhini, chini. Jamii ya nyoka, chini. Nasema you are back to the floor. Jambo lingine, pie majini, jamii ya nyoka ardhini. Baada hapo wanafuata wengine, jini nyoka ardhini. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jini nyoka, mateso, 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 mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo kila. Hii ni amri nimekabidhiwa na Yesu Kristo. Hakuna jini kukatiza. Jini nyoka unabondabondwa. Jini umejigeuza nyoka. Pumbavu wewe. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Kama tomato. Toka haraka mzima. Nasema na jini makata. Jini makata uko wapi? Piga kelele, ondoka. Nina amri ya kukanyaga mashetani wote na kuharibu daboshi zote. Jini nyoka, jini makata, jini makata, uko wapi? Jini Maimuna, ah? Toka haraka. Maimuna, jini Maimuna, jini Subiani, Sharifu, you are back on the floor. Mgongo ardhini, mgongo ardhini, piga kelele, ondoke. Makata, Maimuna, jini makata, jini Sharifu, Pepo sharifu. Jino jita mzimu. Pepo unafanya uchawi. Kama tomato. Tabika mzima. Nasema na jini anayefanya uchawi. Nasema na pepo wa kutumwa na watu. Mgongo. Jini yoyote anayetumwa na watu. Chini nini?
Tumemwambia,
Nasema na jini anayetumwa na watu. Mgongo ardhini.
tumemwambia ajiunge. Hataki. Kwa nini hataki kujiunga kwenye uchawi? Kwa nini hataki? Hataki kwa nini? Tumemfungia hata moyo wa kufanya biashara haupo.
Pepo wewe. Anasemaje huyo jini? Anamwambia kujiunga kwenye uchawi. Ha? Sasa amejiunga na Yesu. Lero lecha. Lero lecha. Yasekeli mwana na nguru. Nasema na majini wote. Pepo unakamata tumbo. Toka haraka. Pepo unakamata kifua. Acha kifua chake. Umeingia kiganga. Umeingia kichawi. Umejileta mwenyewe. Hiyo umetumwa na kuapisha kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Toka. Toka haraka. Toka. Majina kuna kusimama. Chini liji, ondoka. Nasema na pepo. Nasema na pepo. Nasema na jini. Nasema na pepo. Chini liji ondoke. Piga moto majini wote. Toka, toka, toka. Toka wewe, tondoka kwa pepo. Jini unajifanya mwanaume. Chini ardhi. Jini unajifanya mwanaume. Chini ardhi. Jini unajifanya mwanaume unafanya mapenzi kwenye ndoto. Pigwa shoti moto. Tabika.
Mwanaume anamchukia.
Tabika roho chafu. Tabika roho chafu. Mapigo moto. Mapigo moto. Mapigo moto. Mapigo moto. Tabika moto.
Tumefungia uchumi wake.
Jazebi pepo. Jazebi. Mlepera yado. Sio habari ya kesho. Taki nakuwa uzima. Bisi kutuma kutangaza dhehebu la mtu.
Hatutaki aolewe.
Unasemaje wewe? Eh? Uliomba kile. Unasemaje chini? Wewe. Unasemaje? Anasemaje huyo mpumbavu? Hataki aolewe, anaolewa sasa. Kwa jina la Yesu. Funguka kijana. Toa hizo chafu. Funguka. Funguka mtoto. Funguka. Funguka binti. Piga moto. Pepo chawi. Piga moto. Pepo gumba. Piga moto. Pepo majini. Piga moto. Pepo anga. Pigwa. Piga moto. Pepo. Pepo changanyikiwa. Piga moto. Pigwa. Piga moto. Piga moto majini. Piga mizimu. Piga moto. Pigwa. Piga moto kiza giza. Pigwa. Piga moto. Piga mkono. Pigwa. Shika moto. Piga moto. Funguka. Piga moto. Funguka. Nilikuwa mlenga. Nilidhani wana huduma mwisho wangu. Pigwa. Shika moto. Funguka. Toa hizi. Piga moto wachafu. Nikuwekea mkono tayari wanafunga maisha. Tumia. Pepo. Sogea hapa ili nisisumbue. Sogea, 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 sogea. Piga moto wachafu. Piga moto chumba giza. Pigwa shika moto.
Tunatoka, tunatoka basi.
Wewe, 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 matapila wa pepo.
Tunatoka.
Huyu asiondoke huyu.
Tumekaa kwenye kizazi.
Njoo, njoo wewe. Piga moto wachafu. Nini?
Tuko watatu.
Wewe. Wewe, wewe, wewe.
Tumekaa kwenye kizazi.
Mnaombea nini? This way.
Tunatoka.
Wewe, ondoka kwa pepo. Konga fi. Piga moto wachafu. Chini. Piga moto. Sogea. Pigwa shota moto. Piga moto chumba giza. Njoo, njoo quickly. Funguka binti. Pigwa shota moto haraka mpoteze muda. Piga moto wachafu. Piga moto chumba giza.
Nisubiri nitakuombea tena soke. Wewe. Wewe, sogea hapa wewe. Wewe, tembo. Tembo. Toka. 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 Pigwa shule moto. Kama tembo, sogea mama, sogea. Kwa jina la Yesu. Paralyze.
Mimi bibi yake.
Ekela ninapomleka. Pigwa shule moto. Pigwa moto wewe. Pigwa shule moto Kristo.
Mimi
Pigwa moto. Pigwa moto. Pigwa moto. Toka. Jamani kwa wale wako shetani. Pigwa moto. Pigwa. Pigwa shule moto. Kila kamba za moto. Kila kamba zinakata kwa moto wa Kristo. Yesu akufungue kwa jina la Yesu. Nitarudia kumwombea tena huyu akakae kwanza. Funguka binti yangu, maisha yako yabadilike. Nisubiri na kuombea tena. Funguka wewe. Paralyze wachawi. Piga moto wachawi. Wewe pepo. Kama pepo. Sogeni haraka. This way. Poteza muda. Wewe pepo gumba. Wewe. Wewe. Piga moto pepo gumba. Piga moto pepo gumba. Piga moto wachawi. Soga binti. Pigwa shule moto. Wewe mzima chama chake. Wewe. Kongozini. Chini. Pigwa. Funguka. One by one. Leta waliokuwa wameanguka. Aha. Sogea hapa. Leo sasa. Wewe jini. Meraga ujimele. Ulule kutula. Simama na wewe upambane. Tuone leo una power na wewe una nguvu. Teseka. Teseka chini. Mua ngapi? Mua ngapi machini? Mua ngapi? Toba siri. Mua ngapi? Mpe maika ongee. Pepo zungumza.
watatu.
Eh?
Watatu.
Mkubwa kabisa ni chini gani? Sauti ni chini gani? Mwacha simame pumbavu ya chini. Simama uje huku. Na kwa pisha kwa jina la Yesu Kristo simama juu. Simama chini. Simama tuzungumze. Ndio unaharibia ndoa ya mabinti. Sogea. Sogea. Tandika chini. Tandika chini. Tandika chini. Paralyze.
Watatu.
Wewe nani? Wewe matata. Wewe ndio jini kubwa kuliko wote watatu. Wewe ni wangapi kutoka shetani?
Wa kwanza.
Wewe ni wa kwanza. Wewe unakaa wapi?
Nakaa kwenye mwili wake.
Unakaa kwenye mwili wapi? Kama haupo kwenye mwili unakaa wapi?
Kama jini.
Unakaa baharini. Ah. Jini anayefuatia kwa ukubwa wa nani? Jini gani? Nani anayefuatia kwa ukubwa? Kutoka Makata. Toka ongea. Zungumza. Jini anayefuatia kwa ukubwa ni nani? Maimuna. Makata, wewe ni jini la kike la kiume? La kiume. Nani aliyemuoa huyu mwanamke? Jini nani?
Mimi.
Wewe nani? Makata. Sasa mbona unalia? Shida gani? Na kuchoma moto. Moto uko wapi? Moto uko wapi? Niambie. Umemtesaje huyo mwanamke?
Sitaki aolewe.
Hutaki aolewe.
Nimevunjia ndoa.
Umemvunjia ndoa yake.
Yeye mwanaume anamchukia ghafla.
Anamchukia ghafla. Nani anayesababisha hayo mambo? Nani anayesababisha?
Ametumiwa na mwanaume alikuwa anampenda kumwoa akamkataa.
Ametumiwa huyu. Kwa wewe ulitumwa? Wewe si mpumbavu, hapo unatumwa ili wewe si mpumbavu. Wewe umetumwa na shetani wala sio Mungu. Nadhani sijui. Mlimuingia lini? Mwaka gani? Mliingia lini?
Tulimvunjia ndoa yake ya kwanza. Akaja kukaa hivyo hivyo.
Kaja ukawa hivyo hivyo.
Hajaolewa tena. Ndio akapata huyo mwanaume.
Mlifanya?
Huyo mwanaume wanapendana sana.
Hapana.
Inanuka au hainuki?
Anatoa harufu, mwanaume anachukia, anaweza akatoka tu, mwanaume anakuwa mlevi, anamchukia mwanamke, anaenda kutafuta wanawake wengine, na yeye anachukia, tunamwekea kuchukia kwenye roho yake.
Anakuwa mlevi. Anamchukia huyu mwanamke.
Huyu mwanamke huyu alitembea usiku kutoka kwa mume wake akaenda kulala kwa shemeji yake.
Akatembea kwa miguu.
Alibebwa na pikipiki,
Ndio nini mlisababisha?
tulisababisha hapo, akaenda kule akapata mwanaume, alikuwa hana hela, alikuwa hana hela ya kusafirisha, akasema ngoja nifanye ili nipate nauli ya kunifikisha kwenye maombi.
Akapata mwanaume mwingine.
Tulikuwa tunamzuia tena, tulikuwa tumemzuia hata kufika sasa hivi huku, tulikuwa tunataka arudi tena kwa mume wake, alikuwa anaenda kupigwa mpaka kufa.
Kwa alikuwa anaweza kupigwa mpaka kufa. Nani anayesababisha apigwe mpaka kufa?
Ni sisi.
Mimi.
Jamani, mnatuchoma moto.
Geuka, geuka tena mimi pumbavu wewe. Geuka hivi.
Moto.
Sogea huku ufe. Ufe vizuri. Kwa hiyo una miaka mingapi na mchezo mwanamke?
Nina miaka 19.
19. Mliingia kama nini?
Ukazuia na kizazi.
Umepewa na kizazi fulani. Mliingia kama nini?
Kuna mwanaume alikuwa amempenda, akaenda kumchumbia akamkataa.
Kuna mwanaume alimposa. Huyu mwanaume akakataa.
Akakataa.
Huyu mwanaume anaitwa nani?
Anaitwa Juma.
Juma. Yuko wapi? Yuko wapi? Wewe! Toboa siri, utakufa.
Kama yupo kama.
Yuko Kahama. Kwa hiyo alipokataliwa akaloga. Akafanya uchawi. Ni mwaka gani hapo? Wewe! Ni mwaka gani?
Tuna miaka 19.
Una miaka 19. Kwa hiyo miaka 19 alikuwa ameposwa akakataa. Akampiga majini mwanaume ili asiolewe. Sasa anaolewa, unasemaje? Anakuwa na mji wa kwako, unasemaje sasa? Unasemaje nakuuliza?
Nakubali.
Unakubali?
Unanichoma moto. Unaniunguza moto, unachoma moto jamani.
Unachoma moto. Aya, mgongo ardhini wote, toka! Chini! Potea! Nasemaje? Chini ardhini. Toka. Toka. Kwa yeye. Kwa yeye. Jini anaweza kukuaibisha. Ina maana kwamba amefanya ukahaba ili apate nini? Nauli. Jini anakuaibisha. Kuna mwingine nilimwombea hapa ameficha kondomu mfukoni. Nikasema ana kitu chetu. Ana kitu chetu. Mwambie atoe, ndio utoke. Mwambie atoe mwenyewe. Kondomu. Alafu huyo yuko Mwanza. Ni mwalimu wa kwaya kwenye dhehebu la watu fulani wako hapa najiita wako. Hawataki kusalimia watu wengine Bwana Yesu asifiwe. Wako hapa chini hapa. Ukinyokea tu kwenye msikiti wa ndugu zangu hapo kaenda chini kule. Ile sinagogi hapa chini. Mwalimu wa kwaya Mwanza anategemewa. Kaa hapa, alikuja kuchimba damu, kapata hapa huko. Wanakuja kuombewa. Unakuja kwa mwana wewe na Mungu. Pepo zinakuaibisha, zinapigwa, zinasema ana vitu vyetu, ana vitu vyetu. Mwambie toe, toke, toke, mwambie toa mwenyewe. Kondomu. Alipokuja kufunguliwa, nikamwambia wewe, hiki kitu ni cha kwako au tumekuwekea? Ni cha kwangu, yai, nimeaibika. Pepo inakuaibisha kabisa, ikaanza kupigwa. Wewe mwanamke, simama, Yesu anakufungua. Nani jina lake? Nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amekuweka huru. Simama. Usogee tumuulize. Pepo inakuaibisha. Mwanangu, simama bwana uje huko. Ah. Asili maguru. Sogea binti yako. Sogea. Wewe nauli ya kuja huku uliipataje?
Nauli ya kuja huku nilitoka kwangu,
Usifiche. Ulipata kwako?
Nilitoka kwangu sijapata kwangu. Nilitoka kwangu nikaenda kwa shemeji.
Ndio.
Kufika kwa shemeji nikakutana na mwanaume, nasema tu kweli.
Amen. Basi natosha mwanangu, mambo mengine nenda. Mimi kwa njia ukawa. Nenda kakae, mwanangu huna tatizo la kizazi. Nenda. Nenda kuzaa na ndoa yako inarudi. Umeelewa? Mnafarakanishwa na chini. Sogea hapa. Mume wako anakuwa na wanawake wengi. Si ndio hivyo? Eh? Alafu wewe anakuchukia, sogea, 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 sogea. Sogea ile mic inaingia kwenye speaker. Wewe anakuchukia.
Nienda nichukia ndani, anaweza kaendesha gari akaenda mjini, alafu asikupigia hata simu, analala huko hata siku 4.
Sasa subiri sasa. Nitakupa maelekezo. Itabidi afike hapa, ataanza kupigia simu yeye mwenyewe. Ninaposema amen, moyo wako unaanza kwenda mbio. Sasa usikuruke kwenda aje, umeelewa?
Ndio.
Ili Yesu akusaidie. Tuongee na yule mume wako. Ataletwa na Yesu. Umeelewa mama?
Ndio.
Babu, huwa unatoka na maji mengi sehemu za siri unapofanya tendo la ndoa. Eh? Ni pepo. Nyosha mkono wako kwangu. Nyosha, nyosha, nyosha. Alama ya msalaba, shika chini ya kitovu. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Mwanamke, Yesu amekusamehe dhambi na amekufungua. Amen. Nisogezee mwingine pale. Na jini nyoka. Nenda mwanangu. Mume wako anarudi sasa, atakanyaga hapa. Utaona kwa macho. Wala sio mbaya mume wako. Mmechezewa na majini. Kakae binti yangu. Sogeza, sogeza. Wewe chini. Ah? Wewe. Ah, simama chini. Simama, mwacha simama. Simama juu. Kwa miguu yako. One by one, keep left two mpaka sokoni. Wewe nani? Wewe nani? Wewe jini gani? Wewe nani? Nakuuliza. Utakufa. Wewe nani? Wewe jini gani? Zungumza, wewe nani? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, anza kuongea. Wewe nani? Wewe jini gani? Sogea huku. Sogea hivi majini. Sogea hivi. Njoo hivi. Nasemaje? This way. Njoo huku. Njoo huku. Njoo huku nasema. Huo mgongo wako moto. Piga moto mgongo wako. Shusha moto kwenye mgongo. Sogea huku. Sogea huku. Sogea kwangu. Njoo kwangu. Njoo kwangu haraka. Jieleze. Wewe nani? Wewe jini gani? Wewe nani? Na mwaka. Mwaka. Simama sasa. Acha kujifanya kuchekecheka kutakala hapa. Mwaka. Eh? Mwa ngapi?
Wawili.
Mwa wawili. Jini mkubwa kabisa kuliko wote nani? Makata. Anayefuatilia jini gani? Maimuna. Anayeharibu ndoa yake ni jini gani? Eh? Makata. Wewe ndio umemuoa huyu mwanamke. Eh? Unafanya mapenzi kwenye ndoto. Eh? Unalala naye. Wewe unachukua sura ya mwanaume nani? Eh?
Mpenzi wake wa zamani.
Mpenzi wake wa zamani.
Anataka kumuoa.
Anataka kumuoa. Wewe kama huko nimekufundisha na lihoji uelewe mpenzi wake. Sasa kama wewe unafuatilia mafundisho yangu utaelewa. Kama ufuatilii wewe. Kwa hiyo unachukua sura yake na mtoke mlala naye kwenye ndoto. Kwa hiyo anadhani kwamba ni mpenzi wake wa zamani. Niambie mmemzuilia nini na nini kingine mwanamke?
Uchumi wake.
Uchumi wake.
Kufanya biashara
Mmemkataza. Kingine
Tumefungia uchumi wake.
na kingine, na uzazi wenyewe hamjafunga. Sasa mbona unapiga kelele? Unalia. Unaumia. Anakuumiza nani? Nani anakuumiza?
Naungua.
Unaungua. Kuna moto.
Mimi bibi yake.
Wewe ni bibi yake. Maana yake sio kwamba ni bibi mtu hapa, ni lile jini alikuwa anaabudu nani? Bibi yake. Kwa maana inaitwa mizimu, ni jini.
Ni bibi yake wa kambo.
Bibi yake wa kambo. Haya, sawa. Sasa kingine kipi imemharibia huyu binti? Ni kipi?
Walikuwa wamelima tikiti.
Kama ina tikiti. Wapi huko?
Shibumba.
Shibumba. Mmezifanyaje hizo tikiti? Simama sawa. Unacheza kutakala.
Moja.
Moto. Kufa. Hizo tikiti mmezifanyaje?
Tumejaribu.
Mmeziharibu.
Sikuiva kabisa.
Hata kuiva kabisa.
Alikuwa amelima eka mbili.
Mkazishikilia.
Tukaziharibu kabisa zikaishia tu hivyo.
Na mume wake mmemfanyaje? Yuko wapi?
Mume wake yupo tu.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi mume wake? Yuko wapi? Wewe jini, pata nachosema mimi. Hiki ni kituo cha polisi mbili wa tatu. Zungumza. Mmemfanyaje mume wake?
Hatujamfanya kitu yeye.
Hajamfanya kitu. Ndoa yake hamjaharibu? Hamna. Kwa mmemzuia tu asifanikiwe.
Usifanikiwe tu wa maisha yao.
Sasa mnakubali awe na wanaume wawili, wewe mwanaume na yule mwingine, mnakubali? Mlikubali? Ha? Ha? Hisia za ndoa hamjaziua?
Tumeshazionyesha hisia zake mwanamke.
Huyu mwanamke
Siku zingine anapigana mwanaume akihitaji mpaka wagombane.
wanapigana. Wanapigana. Naona?
Akitaka ndio mwanaume tunamzuia mwanamke asifanye naye kabisa.
Asifanye naye kabisa. Wanapigana. Ni wewe Makata ndio unasababisha hiyo. Umezaa naye watoto wangapi? Makata! Umezaa naye watoto wangapi? Bado hujazaa. Una miaka mingapi umemkamata?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Sasa muda wako umeisha. Uliingiaje?
Nilichukua nguo yake ya ndani.
Alipoteza nguo ya ndani. Alikuwa wapi? Nyumbani kwake au wapi?
Nyumbani kwake.
Aliamka tu au alikuwa ameanika au ilichukua ikiwa ndani?
Ndani.
Mlitumia mtu au mlichukua wenyewe kichawi?
Wenyewe kabisa.
Wenyewe kabisa. Kichawi. Haya. Jini wa pili nani? Maimuna. Eh? Wewe kazi yako ni ipi kwa huyo binti? Tulia kwanza, acha mapepe. Acha mapepe. Tulia. Kazi yako Maimuna ni ipi? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zungumza. Kazi yako ni ipi?
Tunamzuia tu asimpende mume wake kabisa.
Unamzuia nini? Asimpende mume wake. Akipendwa anapata hasara gani?
Ila mwanaume mvumilivu tunajaribu kumfanyia, lakini mwanaume anampenda tu, anapenda tu yeye.
Anapenda tu. Lakini mnamfanyia nini?
Tunamfanyia mwanamke kwamba yani mchukie kabisa mwanaume, lakini mwanaume bado anaendeleza upendo tu.
Bado anaendeleza upendo.
Tunataka kabisa waachane.
Nataka waachane. Wakiachana mtapata faida gani sasa? Wakiachana mtapata faida gani?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Sasa hivyo hivyo unaondoka. Mgongo ardhini, kuzimu. Mgongo chini, march to the head quickly. Yule mwanangu ile ni laana ya ukoo inamtesa. Ndio maana nilipoungua hasara ya toba tu, laana kuvunja, mzazi alipotamka.
Piga piga. Mwanamke, Yesu ni Mungu milele. Amekutetea. Amekusamehe dhambi, mfuate. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama. Simama, Yesu amekufungua, hakuna cha majini hapa. Ni kupona sasa hivi. Sio habari ya kesho. Bwana, binti, umetokea wapi? Fungueni. Ah, okay, yeye. Kampata na majini. Sogea binti yangu hapa. This way. Hapa. Umetokea wapi?
Natokea Busoro.
Busolo. Wewe mume wako akitaka kufanya tendo la ndoa unakataa, si ndio hivyo? Eh? Mume wako yuko hapa? Yuko Shibumba.
Uko hapa hapa.
Yuko hapa Busolo. Eh. Lakini yeye bado anaendelea kukupenda, si ndio hivyo? Mume wako ni mlevi?
Hapana.
Hapana. Huyo mwanaume mwambie aje tuonane. Tumeona? Aje na wewe uje. Ikiwezekana Jumapili au kesho mume wako akanyage hapa ili ndoa yako ikae sawa. Wewe ulikuwa umeolewa na jini makata. Unaota njozi uko na mwanaume aliyetaka kuoa zamani, alikuwa mpenzi wako. Unafanya naye mapenzi kwenye ndoto. Anaitwa nani?
Yesu.
Deus. Yuko wapi mwanaume?
Sijui sasa hivi aliko.
Ulikuwa unadhani kwamba ni Deus na kutokea kwenye ndoto. Si unaona sana? Unasali wapi?
Mama niko tu.
Eh, Bwana awe nanyi. Leo huku umeolewa na jini. Sio yeye, ulikuwa na jini makata. Usinge mji wako usingekaa, ungebaki na dhehebu lako tu, mji umeenda. Shukuru Mungu. Wamanya bama lube langu. Ilelo inanani? Ulolenga ulikama nongoshi wako wawiza kukila pia wakoishe Busoro. Atakuja shule Jumapili. Asipomuona mume wake mzuri, basi mimi natanganya wake. Kwa sababu chini anakuwa amekuoa ametoka. Nyosha mkono wako kwangu, sogea nyuma kidogo mwanangu. Nyosha mkono wako kwangu. Naambia watu wanatengeneza madini wapate hela. Nyosha mkono wako kwangu. Kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako mwanamke. Mikono yako inapewa uwezo. Weka mkono mmoja kifuani, mwingine tumboni. Ule peleka juu, ule peleka hapa. Shusha chini ya kitovu hapo. Tazama. Come on, devil. Acha ndoa yako haraka. Quickly. Come on, devil. Toka katika maisha. Majini wote I see, kusi, safari. Bye. Kwa hiyo. Come on, devil. Mtazameni. Wewe. Ina maana mume wake huyu akijifanya naye mpumbavu, hana mtu. Namwambia mwambie aje, akasema ah, ni msali hamna. Ache. Kaligane makima, usura ni jini. Baki na madini yao. Kwa jina la Yesu Kristo, simama binti. Vaa viatu vyako mwanangu. Vaa viatu vyako, si hapa. Wapi? Nenda Ya ndoa yako. Ndio ukiendelea kujichanganya yanarudi. Utamwona mume wako ananuka. Yana kaka. Sikiliza. Leo ukienda, leo unapotoka tu hapo unapoonana na mume wako, unamwona handsome.
Nenda.
Unajua maana handsome? Eh? Handsome leo maana ni handsome. Alafu mwanamume mzuri, mvumilivu, amepambana na chini bila kujua. Nenda. Soma. Sogea. Wewe mwanangu, nilikwambia mara ya kwanza, ukadhani mimi natangaza dini ya mtu. Unatokea pwani. Wewe si ulikula madamu ukapata uvimbe tumboni, si wewe? Eh. Kula madawa ya kiganga mpaka yanatengeneza uvimbe tumboni. Wewe. Wewe, devil. Wewe. Leo umekutana. Hii ni level nyingine. This is another step of level. Untouchable. Ngomba rizini. Toka. Toka. Tunaweza kupata hapa chini. Chini. You are back on the floor. Unasemaje? Ardhini. Piga watu. Piga watu. Chupa kabisa. Shona watu. Kwa hiyo mateso. Mateso. Mapigo watu. Mapigo makali. Acheze sichaki. Na kwa jina la Yesu Kristo. Vitu sitende dhambi tena. Amen. Simama. Simama uende. Toka hapo chini. Njoo, njoo mwanangu. Binti yangu umetokea wapi? Usoma. Ulikuwa unajua kama ulikuwa na jini nyoka. Eh?
Kuna majini manne.
Unafanya nao mapenzi kwenye ndoto.
Ndio.
Tazama. Sasa hawa mwanangu ukinisikiliza hata nguvu hayana. Yanapata nguvu kwa sababu maisha yako wewe mwenyewe. Tazama.
Lakini tumekaa kwenye kizazi.
Unataka
Tumekaa kwenye kizazi, tuko watatu.
hauzai.
Ndio.
Usiogope, ni sawa. Nyosha mikono yako kwangu. Shika kwenye tumbo lako chini, chini kitovu. Chini chini. Shusha chini, sio lazima ufanye hata juu ya kanga yako tu. Shusha chini mkono chini. Shusha chini tena. Hapo. Safari bwana, toka. Bye bye. Bye bye. Wewe. Wewe. Toka. Toka bwana. Huyo amesha kukataa. Hakuhitaji tena. Amemchagua Yesu Kristo. Safari. Safari. Bye bye. Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo. Nimepewa amri juu ya mashetani wote. Nawapisha kwa jina la Yesu. Toka! Chini, ondoka. Kwa hiyo, bye bye. Piga watu wote. Toka jumba hizi. Pale ndio tunakuwa. Hapo. Huru kabisa. Njoo mwingine, maisha hivyo. Sio binti yangu asitoke kwanza. Nitazame ya maisha. Binti yangu maisha yabadilike. Umeelewa? Eh? Njoo binti yangu hapa wewe. Njoo mwanangu. Maisha
Mabadiliko.
yasipobadilika utateseka binti yangu. Sogea. Wewe, subiri. Tayari nenda. Maisha yako yako sawa. Lakini kama tena unatoka hapa vijana wahume makuhumila. Hui. Wewe, wewe, pepo, wacha binti yangu. Pepo, wacha binti yangu. Pepo, wacha binti yangu. Kama sema. Sema chini. Kama iko wacha mwanangu. Mwanangu Yesu amekufungua, usijichanganye. Katoe madawa yote uyalete. Umeelewa? Yote kabisa. Njoo, nenda mwanangu. Wewe, wewe mjumba giza. Kama sema. Piga watu chini. Please. Njoo njoo binti yangu. Njoo njoo njoo. Njoo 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 na. Tunapoteza muda. Wewe. Wewe jini. Sogea. Asili. Piga watu toka sana. Kwa hiyo Piga moto uchafu. Shota moto. Au. Pale mzima njoo binti quickly. Baba jini, pepo la ugumba, toka. Pepo ugumba. Toka ondoke. Yesu akukemee jumba kuzimu. Mateso, mateso, mapigo, mapigo moto. Mapigo mzima. Teseka. Teseka machozi. Teseka giza. Teseka mwili mzima. Yesu akukemee ewe shetani. Bye bye. Bye bye. Toka wewe pepo chawi. Pepo chawi. Toka. Pepo chawi. Wewe mashabiki yako. Kama sio. Toka binti. Toka. Haraka. Wewe safari. Safari ya huru. Huru. Kwa jina la Yesu Kristo, simama binti. Simama mwanangu, hakuna cha majini hapo bana wewe. Jini waende napoishi. Funguka. Mletee huyo mtoto. Na mama yangu yuko wapi? Mama. Mama yuko wapi? Mama mwana kapeje. Hadi. Zungumzi yuko. Lerolecha. Leo unakufa. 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 Toka. Toka. Piga moto maisha. Piga moto nyumba hizi. Pigwa moto. Piga moto mzima. Piga moto maisha. Toka. Toka shamba. Toka. Toka toka. Toka nyumba hizi. Toka mzima. Au. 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 Au huru. Awe huru. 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 Pigwa moto. Katika jina la Yesu. Funguka mtoto. Piga moto chumba giza. Piga moto mtoto. Piga moto mbele shetani. Pigwa moto. Piga moto mzima. Piga moto mzima achia mdomo wako. Achia kinywa chake. Achia mdomo. Achia kinywa. Achia mdomo. Achia kinywa. Yesu akukemee ewe shetani. Piga mzima. Piga moto mzima roho chafu. Piga moto mchumba giza. Mateso. Mateso. Mapigo. Mapigo mwili mzima. Mapigo mwili mzima. Mapigo mwili mzima. Teseka mjumba giza. Teseka. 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 Shota moto. Shota moto mwili mzima. Kila kamba inakatwa. Kila kamba inakatwa. Njoo mama nikumbe. Kila kamba inawaka moto. Kila kamba inawaka moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamba inakatwa kwa moto wa Kristo. Kila kamba inaungua moto. Kinywa funguka. Kinywa funguka wewe. Ubongo wako unarudi kwa upya. Pokea akili zako. Pale kuna uchafu. Pigwa shota moto. Pale kuna mzima. Pigwa shota moto. Pale kuna mzima. Yesu akukemee mwanamke wewe. Katika jina la Yesu Kristo nenda kaongeza sawa. Amen. Wewe toka haraka, njoo, njoo, njoo. Toka haraka. Toka. Toka. Funguka mtoto. Kuna mwingine anataka kuombewa. Anataka kuombewa yupo. Funguka mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Sogea hapa 500 600. Njoo mama, jumla kabisa moja kwa moja ndio umeenda. Funguka binti yangu, leta hapo hiyo. Funguka hapo. Teseka, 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 tabika, teseka, tabika, piga moto, tabika uchafu, piga moto, tabika ujumbe giza. Yesu akukemee. Usimtese tena. Yesu ameweka huru. Ah, kuya. Sorry. Fungue.
Akienda chini na mwache. Sogeni huku, mic inasumbua. Sogea, muda umeenda jamani. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe devil, kwa heri. Vamos devil. Piga moto machafu. Katika jina la Yesu Kristo. Mtazame. Amen. Nilola genene wewe. Nilola genene. Wewe. Tulia, kimya. Kimya. Sina haja kuongea pepo. Kuanzia sasa hautakuwa bubu tena wala kana katika jina lipitalo jina. Amen. Funguka. Pokea kwa huru. Kwa jina la Yesu Kristo. Pale machafu. In the mighty name of Jesus Christ. Mtoto sumbua na nini? Kwa damu mwana kondoo unafunikwa na damu ya Yesu. Funguka mtoto. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Amen. Nenda kaitazame hiyo hali, inaweza ikawa ni hali ya hewa. Pale ndio funguo kwa hapo na shida. Simama. Ndio huo mguu wako. Tayari. Nenda. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka wewe. Pale mchumba giza. Katika jina la Yesu Kristo. Muda wetu umeenda sana. Asante sana kumponya. Utatapika. Utatapika, utajisikia kutapika usiangalie.